Vita inaendelea. Vita ya Mkristo wa kweli inaendelea kila siku na kila wakati. Na vita hii mpendwa, haiwezi kusimama kamwe mpaka wewe utakapokuwa umetoka katika maisha haya. Kwa hiyo vita hii inaendelea na ni vita ambayo haionekani kwa macho ya mwili na nyama. Kwa hiyo lazima wewe usimame imara. Pendwa, mateso ni mengi. Na vita hii inawaangusha watu wengi. Watu wengi hawajui hata jinsi ya kupigana na kusimama imara katika vita hii, na ndio maana wengi wanaangushwa, wengi wanashindwa, wengi wanapotea, wengi wanakubali kuwa mateka wa adui yao, wanakubali adui yao awamtumikie, awateke, awatumie. Na ni kwa sababu mpendwa, hawajui hii vita ni ya namna gani. Maana napoongelea vita hii mpendwa tulionayo, sio vita kati ya Israeli na Hamas, sio vita kati ya Urusi na Ukraine. Hapana mpendwa, ni vita ambayo ni ya kiroho, vita ambayo mpendwa, wewe na mimi hatuwezi kuiona kwa macho haya ya mwili na nyama, vita ambayo hata sekunde moja ya maisha yako haiwezi ikatulia. Nami nataka nikukumbushe mpendwa, wewe ambaye umekaa ukaridhika, ukaona kwamba tayari umeshashinda vita. Mpendwa, alitushindia vita hii Bwana wetu Yesu Kristo, lakini wewe na mimi sio kumaanisha kwamba vita hii tumeshashinda. Kwa hiyo lazima tuendelee kuwa imara, kana tuendelee kujiimarisha. Sasa tutafanyaje? Na kama vita hii mpendwa haiwezi kusimama hata sekunde moja ya maisha yako, sasa utawezaje mpendwa? Utawezaje kuweza kula chakula, kupumzika? Inawezekanaje mpendwa? Na kweli hiyo inawezekana, maana watu wengi siku za leo mpendwa wanateseka, wanahangaika sana kwa sababu ya vita hii isiyoonekana, vita ya kiroho ambayo wewe hauioni. Na imekuja hii vita, imeletwa katika njia mbalimbali. Kuna udanganyifu, kuna wapotoshaji, kuna watu wengi, manabii na mitume, ambao hao wote wanahusika katika vita hii, na wamekuja pia kukuangusha wewe, wakitumiwa na yule adui wako mkuu. Maana yupo adui ambaye ni mkuu, adui mkubwa. Sasa nawatumia hawa wadogo wadogo. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Ndugu, na wewe mtazamaji, na wewe msikilizaji, na wewe unayetufuatilia katika mahubiri haya tunakuletea, kumbuka ni ujumbe wa neno la Mungu, habari njema za ufalme wa Mungu. Mpendwa, ni habari njema pekee ambayo inapatikana katika dunia nzima na dunia yote. Hakuna habari nyingine iliyo njema zaidi ya hii, ila ni neno la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, mfalme wa wafalme, Bwana mabwana. Kwa hiyo mpendwa, ubarikiwe kwa kuweza kuungana nasi katika siku ya leo. Ninakubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Uendelee kuona ushindi, uendelee kuishi maisha ya ushindi. Ninakutamkia baraka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Katika vita hii tulionayo, katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Usije ukakata tamaa, usije ukakubali kuwa mateka wa adui yetu. Na huyu adui yetu mpendwa, kama nilivyosema, halali hapumziki hata sekunde moja. Lakini Wakristo wengi siku za leo wameshaona mambo ya Mungu ni ya mizaha mizaha, ya kula na kushiba na kukusanya matoleo na sadaka na nini na vitu vya kidunia vya kimwili. Pendwa, haya yote yanafanya tupotee, tupoteze mwelekeo na tusiweze kujua adui yetu ni nani. Sasa mpendwa, ninakutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, oh Mungu wetu aliye hai, muweza wa yote, yeye aliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, yeye ambaye alikuwepo, yeye ambaye yupo leo na yeye ambaye atakuwepo siku zote na milele yote, apewe sifa, atukuzwe, ahimidiwe Bwana wetu Yesu Kristo. Pendwa, isingekuwa kwa neema yake, sijui mimi na wewe siku ya leo tungekuwa wapi? Tungekuwa wageni wa nani? Tungekuwa katika mazingira gani? Tungekuwa katika maisha gani? Haijalishi wewe mpendwa, umgonjwa hospitalini, nyumbani kwako, oh, mahali popote pale umepata ajali safarini, na kwambia Yesu yuko hapo, na ndio haya mateso na maumivu tunayopitia katika maisha. Haijalishi wewe, oh, mke wako amekuacha, mume wako amekuacha, haijalishi wewe ndoa yako imeharibika, haijalishi wewe, oh, ndugu zako ndugu yako amekufa au ndugu zako wanaendelea kufa. Pendwa, haya yote ni ya dunia, nakwambia ni majaribu, na hii ndio vita tunapigana katika dunia hii, na shetani ameona kwamba labda hiyo ndio njia pekee ya kuweza kuitikisa imani yako, ya kuweza kuyumbisha wewe. Anataka uyumbe, upoteze mwelekeo, yani uiache njia, uende kugonga miti uanguke kwenye makorongo huko, yani wewe uone kwamba yani hakuna njia nyingine, hakuna tegemeo lingine. Lakini nataka nikwambie Yesu, oh, ninamhubiri kwako siku ya leo, yuko hai. Yeye pekee ndiye aliyemshinda huyu adui yetu, na sio hawa manabii na sio hawa mitume na watenda miujiza wa leo. Pendwa, ni Yesu pekee, na hivyo jina la Yesu Kristo lipewe sifa, jina la Yesu Kristo litukuzwe milele, jina la Yesu Kristo lihimidiwe. Oh, haleluya, haleluya, glory, glory. Oh, Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Mpendwa, ninakwambia vita inaendelea. Nimekwambia kwamba shetani halali, mwovu huyu shetani hapumziki, hapumziki. Na wengi wetu siku za leo tumepoteza vita hii, tumeshindwa kupigana vita sahihi. Oh, maana shetani amefanya vita yetu iwe ya mwili, vita ya kimwili, vita ya kimwili mpendwa. Na ndio maana watu wengi siku za leo unaona vita ni kati ya Wakristo na Wakristo. Huyu aseme mimi ni wa Paulo, mimi huyu ni wa Kefa, huyu ni wa Yohana. Mwingine aseme huyu mimi ni wa mchungaji fulani, mimi ni wa dini fulani, mimi ni wa dhehebu fulani, mimi ni Mkatoliki, mimi ni Mpentekoste, mimi ni Mpresbyterian, mimi ni Moravian, mimi ni Muanglican, mimi ni mnani. Ni vita hii shetani ametupumbaza, amefanya tuwe wajinga kwenye mambo ya kimungu, yaani tusijue adui yetu ni nani, adui unayepigana naye ni yupi mpendwa. Ndo njia ya mwovu shetani, tunazita techniques na tactics za mwovu shetani. Yani anakupoteza lengo, yani lengo wewe ulionalo pendwa, na adui ambaye ni adui yako wa kweli ni shetani, lakini yeye amevaa sura ya mke wako. Shetani amevaa sura ya mume wako. Shetani amevaa sura ya wifi yako. Shetani amevaa sura ya mama mkwe wako. Shetani amevaa sura ya baba mkwe wako. Shetani amevaa sura ya wifi yako. Shetani amevaa sura ya mjomba wako. Shetani amevaa sura ya mjomba wako. Shetani amevaa sura ya shangazi yako. Shetani amevaa sura ya binamu yako. Shetani amevaa sura ya mchungaji wako. Shetani amevaa sura ya mwinjilisti. Shetani amevaa Sura ya nabii, na sasa imeonekana mnagombana, mnafarakana ninyi kwa nini? Mnapoteza mwelekeo na lengo. Yaani, adui wa kweli hamumtageti, mnatagetiana ninyi kwa ninyi, mnagombana, mnatukana, mnafarakana. Ni kwa sababu gani? Shetani amewavuruga na kuwachanganya. Mpendwa, siku ya leo nimekuletea ujumbe, neno la Mungu kadri Roho wa Mungu ameniongoza, na ujumbe nilionao unasema kwamba vita isiyoonekana dhidi ya nafsi yako. Mpendwa, ndiyo vita mimi na wewe tunayoipigana, ni vita ambayo hauwezi kuiona. Ndiyo maana siku ya leo unaona unamchukia ndugu yako, ni kwa sababu shetani amevaa sura ya ndugu yako, amevaa sura ya mtu fulani, sasa wewe unamchukia, au amevaa sura ya mfanyakazi mwenzako, na ndiyo maana unaona watu wanachukiana wao kwa wao. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hawajui adui yao ni nani. Na mpendwa, nataka nikwambie adui wa kweli, adui yetu sio adui yako wewe, sio huyu ndugu yako, sio huyu mhubiri mwenzako, sio mchungaji anayetaka masadaka tuna matoleo. Pendwa, adui yako sio hawa wanaogombania vyeo kanisani. Anaona mchungaji hastahiki kile cheo, yeye amesoma. Pendwa, huu sio adui. Adui ni shetani. Watu wengi wanasema labda ni Mungu Mungu anaweza kuruhusu, lakini Mungu haji kufanya vita na magomvi na ugomvi na mifarakano. Mungu haji kufanya hayo, hapana. Mungu ana uwezo wa kuruhusu, kama vile kwa Ayubu, shetani alienda kwa Mungu akasema, nipe ruhusa, huyu ni mchape za kutosha, nimpitishe kwenye magumu na majaribu ya ajabu. Sasa kumbe Mungu yani yeye haji kukujaribu, yeye hakuletei haya mambo yeye mwenyewe. Anayeleta maovu mabaya yote yanaletwa na shetani. Mungu anaruhusu, na pale anataka aone kweli wewe umeokoka, unampenda, au wewe ni mwigizaji. Pendwa, maana unajua warokole wengi ni wapagani sana, watu wengi wa Kristo. Maana Mkristo mpendwa aliye wa kweli ni mtu aliye ndani ya Yesu Kristo, anaishi ndani ya Yesu Kristo, anafuata Yesu, hafuati mwanadamu, anamwamini Yesu, hamwamini mwanadamu. Pendwa, sasa wewe kumwamini Yesu halafu hausikilizi yale anakuambia, wewe ni mpagani, mlokole mpagani, mjinga. Wapo warokole wengi wa namna hii. Sasa mpendwa, adui amefanya hivi, ametuvuruga. Angalia mama na watoto wake. Shetani anavaa sura ya mtoto, shetani anavaa sura ya mama yako, shetani anavaa sura ya baba yako. Mnaanza kuonana kama wachawi, wachawi, warevi, sijui watu gani, mamaramara, yani ni maajabu ajabu. Shetani, shetani huyu, shetani mpendwa. Sasa ndugu, nakwambia vita tunayoipigana hii sio vita inayoonekana kwa macho haya. Maana wengi unaanza kumwonea wivu eti mtu amefanikiwa kwenye maisha, au eti jamaa amevaa nguo nzuri. Unaona wanadamu bwana ni hatari. Eti jamaa anajua Kiingereza, eti jamaa amesoma. Ya nini haya yote mpendwa? Ya duniani. Mimi na wewe ni wasafiri, ni wageni hapa duniani, tunapita. Umesoma hujasoma, mpendwa, tunapita. Lakini sasa shetani wa ajabu amekufanya wewe uliyesoma umuone ambaye hajasoma hana thamani. Wewe ulienda theolojia umuone ambaye anahubiri hajaenda theolojia kwamba hajui anahubiri nini. Wewe ambaye labda hujaenda theolojia uone kwamba una upako zaidi ya yule ambaye hajaenda. Shetani huyu. Lakini mpendwa, ambacho hata kimetokea ni kwamba watu wameanza kuhubiri maelekezo na mafundisho ya watu baada ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa hapa ndio shetani akasema, nimepata nafasi, hawa niwagonganishe, nifanye niwe mchonganishi, niwachonganishe, niwafarakanishe, wagombane, wasielewane, wasikubaliane. Na mtu amesema kama hujasoma wewe hauwezi kuwa mchungaji. Shetani huyu, shetani huyu, shetani ndani ya kanisa mpendwa. Kwa hiyo vita vyetu wapendwa, sio vya damu na nyama hii, na ndio maana wewe unasema mtu ambaye hajasoma, hajasomea theolojia hawezi kuwa mchungaji, hawezi kuhubiri. Wewe Umemvaa shetani, wewe una shetani, maana huyo ni shetani aliye ndani yako, aliye ndani yako, aliye ndani yako. Na wewe unayeamini kwamba wahubiri wote waliosoma theolojia kwamba hawezi kuwa watumishi wa kweli, na wewe una shetani pia, maana sio kwamba wote waliosoma theolojia kwamba wahubiri njia ya kweli. Pendwa, kwa hiyo tuangalie shetani anatufanya fanyaje hapa, anatufanyaje? Maana wapendwa, utumishi katika ufalme wa Mungu hauhusiani na wewe kuwa umesoma na wewe haujasoma. Hapana, aliyekuita yeye ndio anakutengeneza, anakupa roho wake. Roho wake ndiye mwalimu wa kweli. Haleluya. Ori yakabasa tete bora basha. Lakini mpendwa na ndugu, na wewe mtazamaji unanisikiliza siku ya leo, angalia maisha ya watu siku za leo. Mtu ameoa, anampenda mke wake vizuri sana, anamwona yeye ni malkia, mke anamwona mume ni mfalme kwake. Mnaishi miaka miwili, miaka mitatu, miaka mitano, mnazoeana, mnaanza kuonana kama takataka. Tayari shetani ameingia pale, akatoa ule uzuri na ubora wa kitu kile, na tayari sasa anaanza kuchafua, na watu wengi unaona ndoa zinavunjika. Yule kuna mpende sana, yani unasema huyu hata yani kunywa maji siwezi nikanywa kama sijasikia sauti yake. Siku ya leo unasema aende huko, potelea mbali. Shetani huyu anakufanya mazoea. Yani chenye thamani unaona hakina thamani, na ndivyo ilivyo kwa walokole wengi na Wakristo wengi wa kizazi cha leo. Mambo ya Mungu ameshaona kwamba yani ndio ya mwisho, yapewe nafasi ya mwisho. Kwa sababu ya dunia, shetani amewafanya muone ndio ya thamani, na ndio maana unaona watenda miujiza siku za leo wana wafuasi, injili zao zinasikilizwa kweli kweli, na watu wale wanahitaji watu watamkiwe, watabiriwe. Anapata visa kwenda Marekani, naenda Marekani, wewe watu wanavyoteseka unajua wewe mpendwa. Anataka visa aende Ulaya, labda Uingereza, Ufaransa, Uholanzi, Ubelgiji, wapi, labda aende Urusi au aende China kuchukua mzigo. No, ataona wani huyu ni mtumishi. Wapendwa, utumishi huo ni wa kijinga, na ninyi mtapotea kweli, nakwambia mtapotea, mtapotea. Kwa hiyo ndugu, na wewe msikilizaji, nakwambia kwamba vita tulionayo ni vita ya kiroho. It is what we call this a spiritual warfare. It is called a spiritual warfare. Kwa hiyo ni unseen battle. Kwa hiyo hauwezi ukaiona kwa macho haya ya mwili na nyama, hauwezi kuona, you can never see them. Unaona wewe unajisikia kumchukia mume wako au mke wako, hao wanajisikia kutomsamehe. Shetani ameingia mpendwa, acheni kumpa shetani nafasi. Unaanza kumwangalia mtu amekutendea jambo jema, lakini mwisho wa siku unaenda pale unaanza kuropoka ropoka, umbea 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 umbea, na mtu yule ameokoka. Wewe hizi taarifa za habari za nini mpendwa? Za nini? Tuendelee kuomba, tuzidi kuomba, tumkaribie Bwana Mungu wetu. Pendwa, nakwambia vita tulionayo ni vita ya kiroho, sio ya kimwili, na adui yetu mkuu ni shetani, lakini ameona mapigo ni mengi. Shetani ameona mapigo ni mengi, akatugeuzia ubao, akasema ngoja hawa ni wafanye wapigane wao kwa wao, wafarakane wao kwa wao, wasielewane, yani wapiganie vyeo kanisani. Ushaona mwinjilisti anaona mchungaji hajui kuhubiri vizuri, au mwinjilisti anasema mchungaji yani hana upako kama mimi. Unaona hawa wote shetani huyu. Sisi kasema ni Mungu, ni Mungu. Hapana mpendwa, shetani huyu ameingia. Acheni watu mwanze maache kufundisha mambo mengine, eti Mungu ametaka, Mungu ametaka. Anaruhusu. Sasa response ulionayo ni nini? What is your response? How do you respond? Unasema ni Mungu nikubali nikae hivi? Hapana. Tumia mamlaka uliyopewa kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu Kristo. Pendwa, tukasome maandiko matakatifu hapa, maana nitakiwa tujue leo vita isiyoonekana. Wengi wanapoteza Wengi wanashindwa, wengi wanakufa, wanakuwa wanafanywa makafara, wengine wanafanyika watumwa, wanakubali, they are giving up, wanakubali kabisa, wanasarenda, wanachukuliwa mateka katika vita hii mpendwa. Na hicho ni kitu kibaya sana mpendwa. Tusome maandiko matakatifu hapa. Tunasoma katika Waefeso 6 mstari ule wa 11 na 12. Anasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amesema ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tuzivae silaha zote za Mungu mpendwa, ili kwamba tupate kuzipinga hila za mwovu shetani na hila au huu ujanja. Ujanja mpendwa, shetani amekuja na ujanja mwingi sana sana, na ndio maana nimekuambia shetani aliona kwamba akiendelea kuwa mganga wa kienyeji kwa uchawi hataweza kufanikiwa, maana tuna jina lipitalo majina yote na ni jina la Yesu Kristo. Sasa akasema hawa watu nitawapataje hapa? Shetani anawaza nitawapataje hawa watu? Akawaza akasema sasa hawa watu hawa, akafikiria akasema ngoja nije na mbinu mbalimbali tunazita tactics na techniques. Akagundua au alivumbua yeye mwenyewe, akaja na mbinu mpya za kuwateka ninyi ambao ni vipofu na ambao ni wajinga wa mambo ya kiroho, mambo ya kiroho mpendwa. Hasa akasema hawa nije kutoa suluhisho, nionekane kama ninatoa majibu kwa matatizo na shida walizonazo. Na ndivyo ilivyo siku za leo. Hawa watu watenda miujiza mpendwa, wanafanyaje? Wanakuja, wewe unaona maisha yamekuchapa kweli, wanakuja na kwa kutenda miujiza, miujiza ambayo ni jibu au suluhisho la matatizo ulionayo. Hauna mtoto, wanakunywesha mafuta au wanasema wewe ni mgonjwa, wanakupaka mafuta, wanakumwagia maji, wanakwambia nunua haya maji, wanakwambia nunua chumvi. Haujapata mme, wanakusema tunakuuzia nguo za ndani. Na hapa ukishafanya hivyo, mambo haya ukiyachukua mpendwa, ukiyatumia, nakwambia, nasema hili na ninaamini ninachokisema kwa asilimia zote. Maana haya ni matambiko, ni waganga wa kienyeji, ni watu wa kuzimu hawa, wale mawakala wa shetani. Kwa hiyo ukishafanya haya, ukishatumia mambo haya, wewe umejiungamanisha na madhabahu ya kuzimu. Na ndio maana wale wote wahubiri wanaosema oh, toa pesa ujiungamanishe na madhabahu haya, nikombe wewe, acha. Umeanza, kama ulianza vizuri injili vizuri, umeanza kupinda wewe, umeanza kuyumba. Utamuungamanishaje mtu na madhabahu ya kwako? Wewe ulijenga ya kwako, wewe mwanadamu, wewe hivi wewe Yesu namtumikia ni Yesu gani? Yaani mtu muungamanishe, umuungamanishe na madhabahu ya kwako, ya kwako mwanadamu. Madhabahu yetu iko mbinguni alipo Yesu Kristo, na ni Yesu pekee. Sasa wewe watu nawaungamanisha na madhabahu ya kwako. Kwa hiyo shetani adui yetu amekuja kwa njia mbalimbali, anasema hila, ana hila, yaani mbinu, ujanja, anakuwa na udanganyifu mkubwa sana. Sasa watu wengi siku za leo mnapotea katika mazingira haya. Hii inawatokea wapendwa, ni kwa sababu hamjui kwamba huu ni ujanja wa mwovu shetani. Hii ni hila ya mwovu shetani kunipoteza. Kwa hiyo mnachofanya, hey, twende tufuate tu, tufuate.
Ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Ona hiyo miujiza. Na wengi wanadhani kwamba miujiza ndo kigezo. Hapana mpendwa, hata shetani anatenda miujiza, anatenda. Waganga wa kienyeji wanawatendea miujiza. Mtu anakwambia nilikuwa sijapata mtoto, nimeenda kwa mganga wa kienyeji nimepata mtoto. Sasa atashindwaje? Na ndio maana shetani akasema sasa, ngoja na mimi nipite kwenye hivi vitu vimajumba majumba anavyoita nyumba ya Mungu. Kwa hiyo ameingia mule mule. Na ndio maana wewe kama umeokoka lazima uchunguze hapo ulipo. Je, ni sehemu salama? Ni sehemu sahihi? Au wewe uko na mwanadamu na Yesu umemsahau? Na ndio maana neno la Mungu limetuambia kwamba pendwa, kwamba tuzivae silaha za Mungu. Silaha za Mungu amesema zivaeni silaha zote za Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, usiache sehemu yoyote ya mwili wako ukawa nje, ili kwamba shetani apate nafasi ya kukulenga. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, usikubali katika maisha yako yani ionekane sehemu anaweza kupenyeza shetani, ndio kuvaa silaha zote za Mungu. Yaani wewe kama unaamini, wewe kama umekubali kumfuata Yesu, usifuate wanadamu, mfuate Yesu. Akutendee asitende, atende na asitende. Pendwa, wewe sema mimi ni wa kwako Yesu Kristo, nakubali siku zote kwamba niko ndani yako. Haleluya, oh glory to God. Pendwa, tuache kufuata mwanadamu, tusifuate wanadamu, bali tumfuate Yesu Kristo. Yesu Kristo, imani yetu tuweke ndani ya Yesu Kristo. Yaani unaweka ndani ya Yesu Kristo aliye hai, Bwana mabwana, mfalme wa falme. Maana ametuambia mpendwa, vita yetu sio ya damu na nyama, sio juu ya damu na nyama. Akasema ni juu ya falme. Kumbe kuna falme, kuna mamlaka. Akasema kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza. Anasema wakuu wa giza. Akasema na pia na akasema ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vita yetu kumbe, mpendwa, tunapambana sasa na wafalme na mamlaka juu ya wakuu wa giza, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ndio vita yetu, lakini sasa shetani amebadilisha akafanya vita vyetu vionekane katika hali ya mwili, au vikaonekana vikawa ni vita juu ya damu na nyama hii. Wewe unapona mnakwazana na mke wako na mume wako, hamuelewani, ni mifarakano, yani wewe hauelewani na familia ya upande wa mke wako, hauelewani na familia ya upande wa mume wako, maufi zako amekuwa ni balaa, ni janga. Pendwa, ni kwa sababu ni haya haya. Shetani ameona mapigo ni makali, akasema hapana, sikubali na mimi, ngoja niwageuzie hawa, wachapane, wapigane. Na kweli ndivyo ilivyo. Sasa mpendwa, vita yetu kumbe haionekani, haionekani mpendwa, haionekani, haionekani. Maana amesema sio juu ya damu na nyama, akasema akatuambia wazi kwamba ni vita ambayo iko juu ya falme, ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya, na haya yote yako katika ulimwengu wa kiroho. Sasa wewe ambaye umeokoka na unataka tu ufanye na utumike katika mwili, utaona wewe haujaokoka na wala hauwezi kutoboa, maana yaliyo katika ulimwengu wa roho hauwezi kuyaelewa, hauwezi kuyaelewa. Maana huyu anakuja, huyu adui yako anakuja katika ulimwengu wa roho, na wewe uko ulimwengu wa kimwili, hauwezi kuelewa. Lakini hauwezi kuelewa ni kwa nini? Kwa sababu yeye huyu adui amekuja katika ulimwengu wa roho, halafu anadhihirika ndani ya maisha yako katika ulimwengu wa damu na nyama. Na ndipo wengi sasa tunashindwa kuelewa huyu ni shetani. Wengi wanasema ngoja ngoja niridhike, ni Mungu ameruhusu. Sawa, Mungu ameruhusu. Sasa wewe umechukua hatua gani? Umepewa mamlaka na uweza katika jina la Yesu Kristo, jina ambalo liko juu ya majina yote. Mpendwa, angoja tusome hapa, angoja tusome Wafilipi hapa, waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi hapa, sura ya 2 mstari ule wa 10, anasema hivi, maandiko matakatifu yanasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo, anasema kwamba ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni, vya duniani, vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa wewe umepewa mamlaka ya kushinda hii vita isiyoonekana. Lakini utatumia jina gani? Ni jina la Yesu Kristo. Lakini watu wengi siku za leo wanaamini wanaotendewa kwa mitume na manabii wa kizazi cha leo. Watumishi hawa mnaowaita eti ni watumishi wa Mungu, wanajiita maprophets na maprofeteze na apostles, wajiite maaskofu. Yeye ndio anasema makanisa yote ni ya kwangu. Makanisa yote haya ni ya kwangu, sio ya Yesu. Anasema ni ya kwangu. Atakuonyesha physically kwa nini anaruhusiwa kuyamiliki makanisa yote. Mchungaji wa kweli ni huyu mmoja. Sasa mpendwa, amesema ili kwa jina la Yesu Kristo kwamba kila goti lipigwe, yani kuanzia mbinguni, hapa duniani na chini ya nchi. Anasema kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kwamba, oh haleluya, Yesu Kristo ni Bwana, kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Pendwa, kwa hiyo ni jina pekee la Yesu Kristo, la Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe mpendwa, unapigana vita gani? Unapigana vita gani? Ni watumishi wa watumishi. Maana watu wengi siku za leo wamevurugwa, hawajui hata kutambua hawa ni watumishi wa uongo, watumishi wa uongo. Na ndio maana wengi siku za leo ukianza kuwataja majina watumishi ambao wanatumika katika njia ya kishetani, wanaona sio ustaarabu. Pendwa, hii vita lazima shetani tumuweke hadharani, lazima hila zake tuziweke hadharani, watu wazione, na ili kwamba wapate kumkimbia shetani. Na kama sio hivyo, tutakuta au mtajikuta watumishi wengi watu wanamkimbia Yesu, wanamkimbilia shetani. Na ndivyo ilivyo siku tulizo nazo mpendwa. Tusome tena mpendwa, tusome neno la Mungu hapa. Tusome waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro mpendwa, hapa tasoma 5, waraka wa kwanza wa Petro 5, tuanze mstari wa 8 mpaka wa 9. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Umesikia mpendwa? Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walio duniani, walioko duniani. Kwa hiyo mpendwa, neno la Mungu linatuambia wazi kwamba tuwe na kiasi, tuwe na kiasi. Akasema tukeshe, tuwe na kiasi na kukesha. Mpendwa, tukeshe, tukeshe. Ndio anatuambia hapa. Kwa nini? Ni kwa sababu shetani ambaye ndio adui yako wewe vita uliyo nayo ambayo haionekani, adui yako ni shetani. Sasa anatuambia huyo yuko anazunguka zunguka kama vile simba anayewinda. Anataka nini? Anatafuta nini? Kwa nini shetani anazunguka zunguka? Anazunguka zunguka kwa sababu anataka akularue wewe, asababishe wewe ufarakane na jirani yako, wewe umchukie mtu bila sababu yoyote, wewe uanze kuropoka ropoka, wewe uanze kufanya kuwa na kufanya masengenyo, yani unasengenya watu, uwe unafanya umbea, yani wewe ndio unaeneza, unasababisha mifarakano. Ndio maana hapa, yani anazunguka zunguka, aangalie wale ambao yani hamna kiasi, ambao wala hamkeshi, yani hamko tayari, hamjajiandaa, yani kwamba hamjui kwamba adui yenu hatulii hata sekunde moja, hatulii hata dakika moja. Yuko anazunguka zunguka, yuko anazunguka zunguka, akutafute wewe ambaye haukeshi, hauko tayari, hauna kiasi. Pendwa, sasa nakwambia anataka akupate wewe. Na ndio anasema mshtaki wetu au adui yako ambaye ni Ibilisi huyo anatafuta wa kumeza. Sasa nasema tumupinge, umupinge huyo shetani. Utampingaje? Uwe imara, uwe thabiti katika imani. Lakini Wakristo wengi siku za leo imani zao zinayumba yumba, zimekuwa ni imani ambazo hazina msingi wowote. Kwa sababu gani nasema hivi? Ni kwa sababu wanawaamini wanadamu wengine, hawa mitume, watenda miujiza, hawa wote ndio mnawaamini. Hebu angalia walivyo maarufu, wanajulikana sana, wanasemwa kila sehemu na kila mahali. Pendwa, watu hawa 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 mitume na manabii ambao ninyi mnawaamini, mnawafuata. Sasa shetani ametumia hata hawa hawa waje kuwatendea miujiza. Bana, shetani ameona ninyi mnataka mambo gani, mambo gani ambayo nataka. Udhaifu ule ulio nao ndipo shetani anaingilia. Maana kama umekuwa thabiti, uko imara katika imani, shetani hawezi. Anakuja na jigonga kweli, anasema huyu ni mwamba, ni mwamba, mwamba imara, hautikisiki kamwe. Lakini kama wewe una udhaifu, naonyesha watu, mtu ameomba miaka na miaka, Mungu amtendee jambo fulani, lakini kwa kuwa Mungu hajatenda, ndio imani inaanza kushuka, anaanza kuwaza hivi kweli ningejaribu kwa waganga wa kienyeji, ikifanikiwa nitarudi. Shetani ukishampa inchi moja kwenye maisha yako, anakuchukua, anachukua miliki yote na utawala wote. Na wengi wanapotea hapa, wanapoteza vita hii, wanashindwa katika vita hii, ni kwa sababu hawajui. Yani ukilegeza tu, ukilegeza tu, ukizubaa tu, ukishangaa tu katika safari hii mpendwa, tayari unagonga mti, umepata ajali. Na wengi mnapotea hivyo hivyo, eti kwa sababu Yesu hajatenda. Inaonekana Yesu anatenda tu kupitia watu fulani. Aliyekuambia ni nani? Alituambia kila mtu, yani wewe binafsi hapo ulipo, wewe unaruhusiwa kwenda ukaomba lolote na chochote, ukamwambia, ukabisha hodi, anakuambia tatu, utafunguliwa. Sio kwamba akuombee mtu fulani, nabii. Watu wengi wamekuwa katika akili hizi, Mpaka take mtu fulani, fulani niombee, kichwa kinaniuma hapa, maumivu kweli, yani hichi kichwa sijawahi kukipata, yani nasikia hapa nakufa. Ana imani, hajaomba, hajamwambia hata Mungu kwamba hii hanaikataa, anampigia fulani kaka yake, shemeji yake nabii tena miujiza, mtu wa maono anayeota ndoto, anampigia mtendee muujiza. Watu wamesahau kwamba Yesu ndio anatenda miujiza, na huu muujiza kama Yesu ndio anatenda, hajasema kwamba mpaka utafute mtu fulani. Hapana, mwambie wewe mwenyewe, anaweza. Unakubali kama unakubali. Sasa kwa nini unapitia kwa mtu na kipindi wewe mwenyewe itakiwa uende direct kwa Yesu, directly kwa Yesu, umwambie na uombe. Kwa nini unapitia kwa mwanadamu mwenzako? Ni kwa sababu shetani amefanya mzubae, na hawa watu shetani amewapa nguvu nyingi kweli kweli. Nadhani ushaona watu wanacheza hata mpira ndani ya kanisa, ana eti ni mchungaji au nabii, sijui ni nani, wanajitaja majina ya mitume hao, anapiga cross hivi, mtu anaruka kama mende, anaangukia kule, alafu watu wanasema ni upako. Mapepo hao! Upako wa namna gani? Kutoka kwa Mungu gani? Kutoka kwa Yesu yupi? Wapendwa, msizubae. Siku hizi kuna Yesu, maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba mayesu wengi watatokea. Kuna roho nyingi ambazo zitatokea. Watu wanadhani eti ni roho, ni upako wa Mungu. Sio upako wa Mungu. Pendwa, ni tuko nyakati za mwisho. Kwa hiyo haya mnayoyaona yasiwe ndio kielelezo, ndicho kitu kinakufanya wewe uamini kwamba kuna uwepo wa Mungu, kwa sababu mtu amefufua mtu aliyekuwa amekufa, amerudisha misukule hawa. Sio uje useme yes, huyu ana nguvu za Mungu. Pima, anamhubiri Yesu, anamtukuza Yesu katika yote haya, au yeye ndo anasema, yani anakuambia Mungu, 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 Mungu. Jina la Yesu Kristo linatajwa mara moja. Wengine anakuambia anamtumikia Yesu, anakuambia Mungu wa Waislamu ni Mungu wa Wakristo. Uliyaona wapi wewe? Hatuhubiri siasa mpendwa, tunasema iliyo wazi, asiye na mwana hana Mungu. Hauna mwana hauna baba. Ndivyo ilivyo neno la Mungu linatuambia. Sasa wewe kwanza kutumia tu politics twako na tu elimu twako twa dunia mpendwa, sio injili ya kweli hiyo, injili zilizokufa. Na ndipo shetani watu wengi anawateka. Mmekuwa mateka, watumwa. Unajua wanajeshi wakishatekwa vitani hauna chochote, atikwambia hata kula matope utakula, maana ukikataa atakuchapa, atakuchapa, wakunyoshe, wakutese, wakate, wafanyeje. Na kwa shetani ndo ilivyo pendwa, kwa shetani hakuna raha, kwa shetani hakuna amani, ni mateso, ni mahangaiko, ni huzuni, ni kilio kwa shetani, na kilio hicho ni cha milele na milele. Kwa hiyo wewe unayemkataa Yesu, maana watu wengi siku hizi wanamkataa au wanampinga Yesu Kristo, wanamkubali shetani kwa sababu anawatendea, anakidhi mahitaji yao. Baraka wanazozitaka shetani anawatendea papo hapo, lakini kwa Mungu anataka one moyo ambao kweli unaamini, akutengeneze, akufinyange, akuandae mpendwa, hata ukabiliana na mateso wewe uwe na furaha, usiwe mtu anayelaumu kwa kuwa Mungu hajatenda. Ona mimi nimehangaika, nimeteseka, maisha yangu yote ni magonjwa, ndugu zangu wanakufa, sijui nina mambo kama haya. Mungu hataki watu wa hivi, anataka wale wanaosema japo haya yote najua Mungu anaona, ataniepusha, ataniokoa na haya, atanipa furaha. Na ndio maana Mungu, neno la Mungu linatuambia kwamba anayepoteza vyote alivyo navyo kwa ajili ya Yesu Kristo bado hajapoteza chochote, maana anapata zaidi na zaidi na ana zaidi na zaidi. Sasa watu akili zao wanadhani kwamba ni vitu, au wewe watoto wako wamekufa, unadhani kwamba yani mpaka akuongezee watoto, uzae watoto wengine. Wao ni watu mambo ya ajabu ajabu. Kwa nini? Kwa sababu ninyi mnataka kuwafurahisha watu wawaone ninyi maana katika mambo haya, lakini sio hivyo. Hayo hapa, huo wote ni ujanja wa mwovu shetani. Anawachanganya, anawavuruga.
Anavuruga kwamba mtafute, yani myakimbilie ya dunia haya ya kidunia mpendwa. Sasa amesema mpingeni, ametuambia wazi, anasema nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kwamba mateso mpendwa unayoyapitia, magonjwa nini, anasema kwamba na wengine mpendwa, anataka nikwambie wazi, yeyote anayemwamini Yesu Kristo, yeyote aliye na imani ndani ya Yesu Kristo isiyoyumbishwa, maana hata dini nazo siku za leo zimechafuka, zimekufa kufa choka mbaya. Wao ukisimama na Yesu, ukiwaambia mitindo hii, mambo ya kidunia mnayoyaleta katika kanisa sio ya kumtukuza Yesu Kristo, watakwambia wewe umeokoka sana, wanakutenga na kukutenga. Pendo na watu sasa wamefia dini. Mtu kimwambia kuacha dini yake, hey, anaona kwamba amekufa ni kifo. Watu wengi siku za leo wanakubali hata kumtetea Yesu Kristo au kuitetea na kuilinda imani yao walionayo ndani ya Yesu Kristo kwa sababu ya dini. Wao wanaona dini linabugi, linafanya ni pumba wanayofanya, yani yote ya duniani wanaiga, wanafanya. Wewe baada ya kusema hapa, mimi ngoja nitoe mguu wangu, sitaki nifie dini, watu wanakwambia wewe acha Pentecost ndio ilituzaa. Ituzaa sasa hivi shetani ameingia yumo ndani. Wewe unafikiri utasalimikaje mpendwa? Mimi nashangaa watu wanasema, oh, sisemi vibaya Pentecost. Wewe Pentecost ni nani? Ni watu, ni watu hawa, maana hivi vimekuwa ni vyama navyo. Pentekoste Mungu mpendwa, sio Yesu. Pentekoste ni kama chama kama chama cha Conservative ndio ilivyo. Ndivyo ilivyo mpendwa, ndivyo ilivyo. Hivi ni vyama wametengeneza wanadamu katika kumtafuta Mungu au kumkaribia Mungu. Usije ukajidanganya. Ukatoliki ni nini? Ni chama. Kwa hiyo wewe, hivi vyama sio Yesu. Sasa wewe unakufaje ndani ya dini kwa sababu ya chama hiki dini? Dini mnajidanganya dini sio vyama, ni vyama. Wana misimamo yao, wana utawala wao, wana imani zao, wana utaratibu wao. Hata mengine yanapinga injili ya kweli. Usikemee dhambi. Watu wanakuwa mashoga, wazinzi, washirikina, wapagani wa kila aina wamo humo humo. Wao wanahubiri tu watu wapokee mpako, watabirie visa ya kwenda Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ubelgiji, Australia, Uholanzi, Korea Kusini, Kaskazini, wapi, kila sehemu. Eti ni watumishi wa Mungu. Hapana mpendwa, hizi zote ni njia za mwovu shetani, hila za shetani hizi kuwateka ninyi, na watu wengi mko mateka, mnaishi mateka, mnahitaji ukombozi, mkombolewe kutoka kwenye mateka ya mwovu shetani. Maana cha kusikitisha sana, mmekuwa mateka mkiwa ndani ya vyama hivi ambavyo ni vyama eti vya kumtafuta Mungu. Watu wengi, angalia, watu wanakwambia hakuna kunena tena kwa Roho Mtakatifu, eti ni Pentekoste. Pentekoste gani? Pentekoste ya kileo, kuvaa kama malaya, matight. Matight ni kama vile mtu, yani wahubiri wengi na makanisa wamekuwa ni kama mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji. Yeye anasema mimi nienda kwa mganga wa kienyeji tu, ila mimi sio mganga wa kienyeji, kwa hiyo sijatenda dhambi. Na mimi ndio mlivyo. Mtu anavaa nguo za kubana, za kubana, wanamwambia kwamba hiyo inamtukuza Mungu. Maana mpendwa, sio kwamba tumtukuze Mungu midomo yetu, midomo tu, lakini matendo yetu na mionekano yetu inafanya watu wamchukie Yesu Kristo. Alafu nasema Mungu wetu sio wa mavazi, sio wa nini. Wewe acheni wapendwa, tuache injili za kubembelezana hizi, hazitupeleki mbinguni. Tufanane kama Yesu, tumfuate Yesu, tumupinge shetani. Shetani haji kwa mambo ambayo yanakufanya wewe uone kwamba umekosea. Analeta mambo yanayokuonyesha kwamba asio shida sana kivile, sio chukizo mbele za Mungu. Na wengi ndio maana mko mateka, mmetekwa na maovu shetani. Sababu haya mazoea.
Na kukubali mambo ya namna hii bila hata kujua huyu nimevamiwa hapa na shetani. Mwili wako kama ni hekalu la Roho Mtakatifu, anakaa ndani yake, na alipo Roho wa Mungu ndipo alipo Mungu Baba, ndipo alipo Mungu Mwana. Sasa wewe moyo, Yesu akae kwenye kijitu cha ajabu ajabu, chombo gani hicho kama sio takataka mpendwa? Sasa natuambia tumupinge shetani, tumupinge shetani mpendwa. Tusome hapa, tutasoma tena mpendwa neno la Mungu hapa. Tusome katika Yakobo hapa, waraka wa Yakobo hapa mpendwa. Tusome Yakobo 5, Yakobo 4:7 mpaka 8. Mpendwa, neno la Mungu linasema hivi 7-8, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Neno la Mungu linatuambia hivyo mpendwa, anatuambia kwamba tumtii Mungu, tumtii Mungu mpendwa, na tumpinge shetani. Lakini watu wengi siku za leo wanamtii shetani, wanampinga Yesu Kristo. Anasema Yesu Kristo ana masharti mengi sana, yani is too much, is too restrictive, is too demanding, kwamba Yesu yani yeye anawapa mambo mengi ya kufanya, ya kufuata. Yesu anakuwa ni mtu yani ambaye hataki wawe huru, huru kuvaa wanavyotaka, kutenda wanavyotaka, kusema na kuongea wanavyotaka. Wanataka divorce waipate. Wanasema sasa huyu Yesu asiyeturuhusu kufanya divorce ni Yesu gani? Kwa hiyo wanamtii shetani, wanampinga Mungu. Sasa mpendwa, nakwambia siku ya leo nakuonya na ninakusihi kwa huruma zake Mungu kwamba mtii Mungu na mpinge shetani. Shetani, kama sio hivyo wewe unaenda motoni. Haijalishi wewe ulimtumikia Mungu miaka mingapi na kuanzia mwaka gani, haijalishi wewe ulileta watu kiasi gani kwa Mungu, au wewe umefungua makanisa mangapi, umeimba miaka mingapi. Hizo tabia zenu za kumzoea Mungu ona katika utumishi wenu ni kifo, ni shetani amewavamia, ameingia maisha yenu, na ninyi hamtambui, hamlioni hili wala hamjui. Fahamu wenu umetwaliwa mpendwa, hata hamjui kwamba hapa ni shetani, shetani. Maana vita vyetu sio vya damu na mwili au damu na nyama, ni vita vya kiroho. Sasa wengi hawaoni hapa tunapigana vita vya kiroho. Ni katika ulimwengu wa kiroho tunapambana na nani? Na wafalme. Tunapambana na nani? Na mamlaka. Tunapambana na nani? Na wakuu wa giza hili. Tunapambana na nani mpendwa? Tunapambana na majeshi na majeshi wabaya, wafalme wa giza huu. Pendwa, sasa kumbe haya yote yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Sasa wengi ndio maana mnapoteza mwelekeo. Adui yenu mnamsahau kwamba yeye anakuja katika hali ya kiroho, katika ulimwengu wa kiroho, halafu nyie mnapigana vita tu. Hey, unamchukia mke wako, oh, mnaenda mnapata divorce, oh, watoto wako unashindwa kuhemea. Pendwa wewe, yani ugomvi, ugomvi, familia zinafarakana, kanisani ni fujo, na makanisa kweli. Maana kanisa na leo naposema kanisa, dini zote kwa asilimia kubwa mpendwa, asilimia kubwa wameacha injili ya kweli, injili iliyo bora ambayo ni injili ya Fanya watu watubu dhambi, waishi maisha matakatifu na waishi katika wokovu ndani ya Yesu Kristo. Wanahubiri hubiri tu mambo mengine ya ajabu ajabu tu, sadaka toa, baraka vikumi nini. Pendwa, sisemi kwamba msitoe, lakini wapendwa, mnapokeaje sadaka za watu ambao hawajaokoka? Mnawatakia maisha gani? Mnataka hatima ya maisha yao iwe nini? Maana sadaka haipeleki mwanadamu mbinguni. Maana Mungu hakufahamu wewe kwa sababu wewe umetoa. Wewe jina lako haliandikwi katika kitabu cha uzima kwa sababu tumetoa. Watumishi na wauliza, watumishi wenzangu, wewe unanisikiliza hapo ulipo katika siku ya leo, unataka watu hawa ambao unawachukulia vitu vyao, unawaibia, unawachinja na kuwaharibia maisha, unataka hatima yao iwe namna gani? Unataka waurithi ufalme wa mbinguni au unataka warithi ya hapa hapa duniani? Nakuuliza mpendwa. Kwa hiyo sasa mpendwa, anasema tumpinge shetani huyu, shetani huyu. Maana amesema kwamba tukimkaribia Mungu atatukaribia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, usipomkaribia Mungu anakuacha ufanye wewe unavyotaka na uishi maisha unayotaka. Na ndio maana ukiangalia nchi za magharibi huku watu wanakuwa magays na malesbians. Kwa sababu, kwa nini? Wanampinga Yesu, wanamtii shetani, na yeye Mungu anawaacha wawe hivyo hivyo. Kwa hiyo ukimtii shetani, shetani anakukaribia, ndio anakuchukua mateka. Ndio maana anatuambia hivi, itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi. Takasa mikono yako ndugu, wewe mwenye dhambi, tubu dhambi zako, maana Yesu anarudi na muda sio mrefu. Na ninakupa nafasi ya leo pendwa, ni neema kubwa sana kusikia ujumbe huu wa leo, maana watu wengi, watumishi, walokole wenyewe au Wakristo wenyewe, wale ambao wako katika ufalme wa giza, hao wote wote wamepotea, wamekuwa mateka wa shetani. Kwa hiyo mnahitaji kukombolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi huo, mateka wa shetani, mpate uhuru, muje kwa Yesu Kristo mpate uhuru, maana neno la Mungu linatuambia wazi, ukiwa kwa Yesu Kristo unawekwa huru na unakuwa huru kweli mpendwa, na sio kwa shetani. Ukiwa kwa shetani mpendwa, hautakula vya shetani kiurahisi, atakutesa, atakutesa. Lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo mpendwa, hata upitie magumu, hata upitie mateso ya namna gani, na nataka nikwambie wewe, kama umesimama vizuri, kama umesimama imara na Yesu, oh, haya mateso usifikiri kwamba yako mbali, utayaona haya yatakufikia. Lakini wewe usikate tamaa, usianze kumlaumu Mungu. Hapana, wewe simama imara, sema hapa kwa Mungu, sitoki wala siyumbishwi, maana mimi amenichagua, mimi ni wa Yesu na ninamwamini Yesu, na ndani yake nitashinda haya yote, maana yote na mwisho, maana hakuna jambo lisilo na mwisho mpendwa. Sasa nasema kwamba wewe ufanyeje tena mpendwa? Akasema na ninyi wenye nia mbili muzisafishe. Anasema safisheni mioyo yenu ninyi wenye nia mbili, maana kuna watu na ndoa wamejaa sana. Mtu anamtumikia Mungu lakini ni mshirikina, mtu anamtumikia Mungu ni mzinzi, mtu anamtumikia Mungu ni mumbea sana, mtu anamtumikia Mungu ndo yani mzinzi wa kwanza wa kupindukia, na ni mwimbaji, ni mwinjilisti, ni anajiita nabii mkubwa sana, na anatenda hata miujiza. Waangalie maajabu haya mpendwa, anawatumia wale wale ambao anawaita ni wanafunzi wake, ndio anakula hao hao. Nasema vipi, viko karibu sana na hakuna anayesema chochote. Sasa nasema wenye nia mbili mfanyeje? Wenye nia mbili anasema msafishe Roho zenu, roho zenu. Maana nawajua mtu ameokoka, anaokoka, anaokoka, alafu ana nia mbili, kwamba ana nia, anadanganya eti ameokoka, lakini nia nyingine alionayo ameokoka eti kwamba akapewe maji apate utajiri, apate pesa. Watu wa namna hii pendwa, anasema tusafishe. Safisha nia yako. Ni nia gani mpendwa? Una nia gani wewe hapa ulipo? Nia ulionayo double minded, kwa Kiingereza wanasema double minded, double minded. Watu wanaojidanganya wenyewe, watu wanaojidanganya wenyewe, wanajipotosha wenyewe. Eti anadhani atampumbaza au anamdhihaki Mungu. Mungu hawezi kumdhihaki Mungu mpendwa. Wewe mwenyewe ndio unajiua, unajitesa mwenyewe mpendwa, unajitesa, unajitesa. Maana huo nao ni udhaifu ambao unaonyesha, na shetani anajua huo udhaifu wako, na ndio maana ataingilia pale pale. Mpendwa, atusome katika Mathayo hapa, atusome Mathayo 4, Mathayo 4 mpendwa, Mathayo 4 taanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Mstari wa 4 hapa neno la Mungu linasema hivi: kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani. Alipandishwa na Roho, na ndio maana nimekwambia majaribu au vita alivyo navyo ni vya kiroho, havionekani. Alipandishwa na Roho nyikani. Kwa nini? Ili ajaribiwe na Ibilisi. Kwa najua mjaribu wako, adui wako wa kweli ni Shetani. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Kwa hiyo wewe Shetani anaona una uhitaji gani, una udhaifu gani mpendwa. Sasa pale ndipo Shetani anapitia. Unaona, Yesu amefunga siku 40 na mchana, akaona njaa. Sasa Shetani akaja sasa, na ndivyo ilivyo siku za leo. Shetani ameona uhitaji wenu, anaona njaa mlizo nazo za utajiri na pesa na mamali, anakuja. Maana ameona Yesu ni mwana wa Mungu, anajua Yesu kabisa ametoka mbinguni, lakini hajasita. Akaona ana njaa, akamwendea, akamwambiaje? Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Maana shetani lengo lake anataka wewe ufanye mambo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Maana hapa shetani alikuwa amempa agizo, anamwamrisha Yesu kwamba fanya hivi sasa tuone. Unaona? Lakini kuna mtego, maana kama alikuwa anamtishatisha, anamwonyesha kwamba yeye sio kweli, lakini ametaka yeye atii lile agizo lake. Ameagizwa na shetani abadilishe mawe yawe mkate. Kwa hiyo na wewe shetani anakuja hivyo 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 hivyo, mpendwa, anataka ufanye kinyume na mapenzi ya Mungu, na ndio maana vita hii haionekani ya kiroho mpendwa, haionekani. Sasa Yesu akafanyaje? Naye huyu ni Yesu akamjibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Amina. Pendwa, unaona Yesu alitumia maandiko matakatifu akamwambia shetani, hey, sikiliza wewe, mimi najua neno la Mungu linasemaje. Sasa Wakristo wengi wa leo hawajui, kwa kuwa vita hii ni ya kiroho. Wakishaona muujiza wanasema ni mtumishi wa Mungu, wanaona kwamba oh, haya mambo lazima yatokane na Mungu. Hawajui maandiko yanasemaje, hawajui kuzipima roho. Sasa Yesu Alijua huyu anamwelekeza afanye mambo ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Na wewe mtu anakuuzia chumvi na maji vya upako na mafuta, nguo za ndani, wewe unashindwa kujua kwamba hakika huyu ni mshirikina. Mhubiri anahubiri, hasemi utubu dhambi. Anakupeleka wapi? Anakupeleka wapi? Hiyo ni injili gani mpendwa? Mtu asiyekwambia njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, anakuita mpendwa, njoo kwa Yesu, acha dhambi, shukiwa ndani ya Yesu Kristo. Pendwa, shetani ni sisimizi, ni mende, wachawi ni mbwa. Hao wote wanaojihusisha na Freemason, Illuminati, Secret Society ni mbwa wote hawa, sio kitu mpendwa. Lakini wewe kama wewe ni you are double minded, wewe ni mwenye nia mbili, wewe watakuchezea, watakutesa, na mwisho wa siku utakuta ndio wewe unaenda kwa waganga wa kienyeji, mara unarudi kanisani, ukiona ama wanakuombea maombi hayafanyi kazi, unarudi kwa mganga anakutendea kidogo ahueni nini. Ndio unakuwa mtu wa namna hii. Kwa hiyo watakuchezea sana, lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ukiweka imani yako ndani ya Yesu Kristo, ukimpinga shetani, ukimtii Mungu, ukimtii Yesu Kristo, mpendwa, nakwambia wewe utakuwa na ushindi. Ukijua neno, pendwa, unaweza hata usijue Biblia yote, maana Yesu hajatumia Biblia yote kumjibu shetani. Alijua maandiko yamesemaje, na unajua Mungu yeye atakupa neno. Wewe cha muhimu ni kubaki katika mapenzi yake. Wewe usisikilize ya hawa wageni hawa wapotoshaji, usisikilize yale adui anakwambia, anataka tu ufanye kinyume na Mungu. Kwa hiyo ndipo Yesu akamwambia kwamba imeandikwa, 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 mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Na watu wengine hawajui kwamba Mungu anaongea na wao. Wanadhani kuongea na Mungu ni mpaka uende ufanye maombi ya siku 40, ya siku 100, ya mwaka mzima, ndio Mungu utasikia sauti ya Mungu. Pendwa, maandiko haya matakatifu anakuambia Mungu, wewe mtii Mungu, ampinge shetani. Unasema Mungu hajaongea na wewe, anaongea na wewe mpendwa. Kwa hiyo na Yesu akatumia neno, alikuwa anajua Mungu anaongea na yeye, na wewe Mungu anaongea na wewe kwamba mkimbie shetani, mpinge shetani, mkatae shetani, yani mpige vita shetani katika maisha yako, usimpe hata nafasi yoyote katika maisha yako mpendwa, bali wewe umtii Mungu, umtii Mungu mpendwa, mtii Mungu aliye hai, pinga shetani, pinga shetani, piga vita, chapa, kata kata shetani aondoke ndani ya maisha yako mpendwa. Niamini kwamba umebarikiwa katika siku ya leo kwa kupokea maneno haya, na niamini kwamba umejua wazi kwamba vita ulionayo sio vita ya kupigana na wifi yako na mama mkwe wako na kaka yako na dada yako au wajomba zako, baba zako wadogo na nani. Hapana, unajua adui ni shetani. Kwa hiyo wewe au ninyi mnachotakiwa kufanya ni kumkabidhi Yesu maisha yenu, yaani mtii Mungu kwa kila jambo. Oh, mtembee ndani ya Yesu Kristo. Oh, mujiimarishe, imani zenu ziwe imara. Pendwa, msimame thabiti, muwe imara, muwe na kiasi, mjue kuisikia sauti ya Mungu, msome neno na mtunze neno ndani yenu, na sio maneno ya wanadamu, bali neno hili Biblia, maandiko matakatifu mpendwa, inajitosheleza, na ndio maana wewe unahitaji neno na sio maneno ya wanadamu. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo, na niamini kwamba utawapa ndugu na jamaa na marafiki, na pia kama huja subscribe, ninakusihi kwamba usubscribe ili kwamba tunapo weka video nyingine usikose mpendwa. Tunakuletea siku zote habari njema za ufalme wa Mungu, ni kwamba mpendwa, tuwe tayari, maana anarudi Yesu na muda sio mrefu. Tuache dhambi, tutengeneze maisha yetu, tutengeneze na Yesu na tuendelee kuishi ndani yake. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo. Ninakubariki sasa na hata milele katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Aliye hai. Amina.